Dakika 90 zimemalizika Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo namba 3 kwa mnyama Simba Sports Club, mnyama dhidi ya Singida Black Stars, goli 2-1. Official mke wa Simba Sports Club. Vipi na leo pia vipi, umeumizwa?
Yaani leo ndio imeniumiza sana.
Eh?
Kwa sababu yani Mligo sio mtu wa kucheza rafu. Na ndio maana amelia sana mdogo wangu leo. Lakini akubali tu kwamba hii video supporter imekuja kwa sababu ya Simba. Na yeye sababu rafu aliocheza sio ya kumpa kadi nyekundu. Unamuita tu unavocheza hivi unamuonya, ukirudia tena nakupa kadi, lakini moja kwa moja kapewa kadi. Hii inatuletea hata sisi mashabiki tunakosa kuwa na mvuto hata kuongea, hatuna nguvu. Wachezaji wenyewe pia wanakuwa wanacheza lakini hawachezi ile kwa kujituma, wanaogopa. Kuna moja ilipigwa Chama alikuwa anaifuata hivi lakini kaogopa. Kaona hapa nisije nikalimwa na mimi kadi nyekundu.
Vijana wanafika.
Vijana sasa mimi nasema hivi. Sisi kila mechi tupewe kadi nyekundu. Wachezaji wote wapewe kadi nyekundu. Ikiwezekana tutaingia sisi mashabiki tutacheza.
Eh? Unasema?
Wachezaji wote si wanapewa kadi nyekundu kila game. Sasa itapofikia sisi tuna wachezaji wazuri tu. Wapo akina Dr. Mo, wapo akina GB, umeona? Wapo akina nani Pass Milioni, umeona? Mzalamo, wote wakipewa kadi, maana kila mechi lazima wapewe kadi, si ndio wanavyotaka?
Wanataka kina nani sasa?
Hao wanaotoa maamuzi. Kwa sababu ukiangalia ile mechi ile rafu kaicheza muda mwingi. Yaani mpaka tunakuja kuangalia eti tumesimamishwa kwa ajili ya kwenda kuangalia video supporter. Kuna shida gani? Leo Mligo alicheza rafu. Haya tuangalie rafu yenyewe aliocheza, sio rafu ya kusema kwamba atapewa kadi. Sawa, si tumekubali. Mimi katika kadi zote hii kadi imeniuma sana. Zingine Yaani katika kadi zote hii kadi imeniuma.
Kadi nyekundu zote?
Ya Duchu haikuniuma kwa sababu ilikuwa kadi kabisa sahihi, pamoja na hii ya nani huyu Jabal, ile kadi sahihi, lakini hii ya leo inakosa msisimko, hata wenyewe wachezaji inaondoshea kuonyesha vipaji vyao vya kucheza uwanjani, watakuwa wanahofia kupewa kadi.
Wengi wanazungumza kuhusiana na penalty ambayo amekwenda kuipiga Rushine De Reuck, madhambi ambayo amechezewa Ibrahim Toure, wanasema haikuwa stahiki penalty. Nyinyi mnasemaje wana Simba?
Sasa kama hiyo haikuwa penalty, Acha waumize kwa sababu na sisi tumeumizwa.
imewaumiza sana mashabiki.
Yaani ndio bora hata lile goli lisingekubalika afu ile dogo asingepewa kadi nyekundu. Umeona? Yaani penalty isingetoka, lakini yule dogo asingepewa kadi nyekundu. Imetukosti sana kwa sababu wewe ukiangalia pale unaona kabisa Toure kasukumwa. Umeona? Kwa hiyo hii video supporter iwe upande wao tu, hii sisi sio upande wetu. Sawa, kama anasema kwamba ile penalty tumepewa sawa, lakini hao wenyewe mbona mambo mengi tu. Juzi mtu kacheza rafu pale alafu akajisingizia yeye ndio kaumia. Mbona sisi hatujaongea? Kwani wewe ukuona?
Kuna watu wamechezewa rafu.
Kuna watu wamecheza rafu juzi mpaka wale Coast wamepata goli lile moja, rafu imechezeka pale. Mtu kacheza rafu, Baka kacheza rafu na haijaenda kuangaliwa na mtu hajapewa kadi. Umeona? Kwa hiyo sasa kama ndo itaendeshwa mfumo huo sawa, si tutapokea tu, tutafanyaje?
Kwa maana hiyo mnataka kusema FVS imekuja kwa ajili ya kuinyong'onyesha Simba Sports Club.
Kuinyong'onyesha Simba na kuwanyong'onyesha wachezaji. Sababu alivyopewa ile kadi wote wakapoteza morali hata ya kucheza. Wote unawaona. Mpaka tulikuwa tunatamani mpira uishe, lakini ndo sawa, tunazidi kujirekebisha.
Bwana, nizungumzie sasa mnyama Simba Sports Club kileleni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara, alama 9 amezikusanya kanda ya Ziwa.
Tena hicho ndo kikubwa sana, kwenda kucheza away alafu akutana na mechi ngumu, Pamba mechi ngumu, Singida. Haya. Yaani zote walizoenda kucheza ni ngumu. Mimi naweza tu kusema kwamba tunawapongeza kwa sababu hii mechi ya leo ndo wameonyesha mpira mzuri sana kushinda zile awamu ya kwanza. Mimi naweza kusema kwamba yani kila mechi sisi tunachowaomba wachezaji na benchi la ufundi na viongozi na sisi wote mashabiki tuwe kitu kimoja kuisapoti timu yetu ili tuwe tunapata matokeo uwanjani. Maana tukianza mambo ya migogoro ndio tutatoa mchezoni kabisa wachezaji.
Tutakuja kupoteza pointi mapema. Tunatakiwa tu focus na kuchukua kila mechi alama tatu.
Libasse Gueye anaendelea kuongeza idadi ya uzalisho wa magoli ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Assist ya 4 kwenye ligi kuu Tanzania bara michezo mitatu. Mbona kama amedhamiria kuelekea msimu huu?
Libasse timu zote hapa Tanzania wanamuombea apate hata kijioma asio anacheza.
Twende taratibu. Libasse Gueye.
Libasse Gueye, mimi napendaga kumuita Libasse Gueye. Timu zote hapa Tanzania wanamuombea hata Libasse apate kijioma tu asipangwe kwenye mechi, lakini wameshindwa. Ile ngoma nyingine. Libasse kila mtu anamtamani. Ukimwangalia Libasse kwanza akishaukamata mpira, wewe unasema hapa sina wasiwasi. Hapa faulo hiyo hapo inaenda kutokea. Mimi nasema kwamba aliyomleta Libasse Mungu amjalie aende peponi. Madhambi yake yote afutwe.
Unawaambia nini wale wanaosema mkimuona Yanga Afrika hajacheza basi ndivyo ambavyo utakavyokuwa unaelewa ya kwamba mnyama Simba yupo kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara?
Hayo maneno tu, afu wasio wanaongea sana. Kwa sababu gani? Ligi ndio kwanza. Leo kila mtu mechi ya tatu. Wewe huwezi kuongea.
Yanga akacheza mbili.
Saa wewe kacheza mbili, saa anacheza Jumatatu. Kila mtu ashinde mechi zake. Na habari ya kusema kwamba eti ukimuona Simba yuko kileleni, Yanga hajacheza, sawa, na yeye akiwa kileleni Simba hajacheza. Ndio yaani msimu huu dama kwa dama, dama kwa dama. Sasa hivi tuko pamoja sisi mashabiki, baadhi ya mashabiki tumeshaunga grupu letu kitu hichi kimoja. Tunaisupport timu yetu, hatutaki kuidhoofisha.
Wana Simba mko pamoja.
Tuko pamoja.
Nguvu moja.
Nguvu moja.
Wale viongozi ambao wapo, nikinukuu barua ambayo imeandikwa na BMT inasema ya kwamba timu itakaporejea kutoka mkoani na itakaporejea Dar es Salaam, Dhahir bin Shahir anapaswa arejee akabidhiwe mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Murtaza Mangungu. Zikasikika baadhi ya mashabiki wengine akiwemo pamoja na official Mume alisema ya kwamba Magoli ni kama shabiki tu kama mashabiki wengine, na akaenda mbali zaidi akasema ya kwamba yeye ni shabiki mkubwa kuliko Magoli.
Yeye yo official. Yaani iko hivi. Simba, klabu ya Simba. Mwenye Simba ni mwenyekiti Mangungu.
Mwenye Simba yake?
Mwenye Simba yake ni Mangungu. Ndio mwenyekiti ambao tuliomchagua. Kwa hiyo hata timu ikirudi, sawa akabidhiwa mwenyekiti. Mwenyekiti ndio mwenye timu yake. Sasa utasemaje sasa? Utamkabidhi nani sasa?
Vipi sasa ile bodi ya wakurugenzi?
Bodi ya wakurugenzi ndio watakaa, watashauriana, wataona hawa wanafanyaje kuhusu timu yetu ya Simba inaendeshwa vipi. Lakini kuhusu kwa sasa hivi timu yetu itakuwa chini ya nani? Ya huyo mwenyewe mzee Ngungu Boy.
Nyie mmeridhia timu apewe Ngungu Boy.
Sasa utakataa vipi? Yeye ndo mwenyekiti, utakataa vipi? Timu inabidi yeye apokee timu iwe chini yake yeye. Yeye ndo atapanga timu hii itaendeshwa vipi, timu hii nitamchagua nani. Kwa sasa hivi acha mzee wa watu alale usingizi, maana halali mbabu wa watu. Kila siku kusemwa tu. Kila mtu ameenda msibani unamsema. Hivi kwenda kumstiri mtu unamsema? Wewe ukifa nani atakustiri?
Mpira si
Mpira sio uhasama na sio uadui. Waache baba wa watu atulie. Msimu unaokuja huu hapa anamaliza nani yake, atachaguliwa mtu mwingine. Waache kumsema. Timu kwanza sasa hivi timu iko chini ya mzee Mangungu.
Shukrani sana.
Asante.